Karibu tena mtazamaji. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema haitashiriki kwenye kongamano la kitaifa la mashauriano la mashirika mbalimbali kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Tume hiyo iliyojiondoa kwenye kongamano hilo kwa misingi kuwa uhuru wake unatatizwa, imesema haitashurutishwa kuiachia ama kuachia jukumu lake shirika lisilotambulika kisheria. Hata hivyo, tume ya IEBC imesema itashauriana na mashirika hayo kupitia mbinu zilizoko ambazo zimeratibishwa ama zimeratibiwa kwenye sheria ili kufanikisha uchaguzi mkuu ujao.
Kwenye mkutano ulioandaliwa kwa njia ya video na kamati ya haki na masuala ya kisheria ya bunge la Seneti ili kufafanua kuhusu kiwango cha kujiandaa kwake kushughulikia uchaguzi mkuu ujao, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesisitiza kuwa haina mpango wowote wa kuzingatia upya uamuzi wake wa kujiondoa kwenye kongamano la mashirika mbalimbali kuhusu kiwango cha kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao.
Are you likely to reconsider and rejoining that forum?
As a commission, we are not going to report on our mandate to another agency, but we are ready and we are working with other agencies to ensure success of the 2022 general elections.
Tume ya IEBC imefafanua sababu zake za kujiondoa kwenye kongamano hilo, ikisema haitoruhusu wajibu wake uliokabidhiwa na Wakenya kutatizwa.
The TORs which were given to us clearly take away the mandate of the commission insofar as Article 88(4) is concerned, where now we have to report to our team on what we do.
Kulingana na tume ya IEBC, kuna mbinu tayari ambazo tume hiyo inaweza kushauriana na mashirika hayo.
We have the ASAP, we have the Judicial Committee on Elections, we have arrangements with the Director of Public Prosecution. There's already a desk at the ODPP for election offenses. So all these arrangements will go on, and it doesn't have to be managed by a multi-agency task force, which is, we say, is not grounded in law.
Tume hiyo imeahidi kushauriana na tume ya elimu ya chuo kikuu ili kubainisha wagombeaji wanaowasilisha stakabadhi ghushi. Wagombeaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 hawataruhusiwa kushiriki kwenye hafla za kuchangisha pesa kuanzia tarehe 9 mwezi huu ili kuzuia visa vya kuhonga wapiga kura. Kamchemenza, Darubini.